Karibuni sana kwenye programu yetu ya Wadada Center. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman, ni mkurugenzi wa haki za wanawake. Niko na Mr. Aaron, mkurugenzi mwenzangu, pamoja na Maria, afisa ustawi wetu hapa Haki za Wanawake na WanawakeLive. Kuna tukio lilitokea la dada wa kazi alifukuzwa. Kwenye video zetu za nyuma, kama we ni mdau utakuwa umeona. Tuliahidi kwamba tutawaletea mrejesho na hapa ndio lengo la hii video. Tunamsikiliza Maria akituelezea kwa ufupi tu mambo yaliendaje. Maria, karibu.
Asante. Nashukuru tukio lilitokea kwenye taasisi yetu, lakini niliweza kufika Kigamboni. Nilifika pale nikakutana na mjumbe wa serikali ya mtaa Bi Salome, ambapo dada alifikia pale usiku baada ya kufukuzwa na bosi.
Labda kwa wale ambao hawakumbuki ya tukio lilikuwa ni nini?
Hawakumbuki. Sisi tulipigiwa simu na mjumbe asubuhi sana na mjumbe Bi Salome Albino, akasema kwamba dada yenu jana usiku alifukuzwa. Mimi nikamchukua nikampokea nikakaa naye. Kwa hiyo yuko pale dada wa kazi usiku saa 6 sijui saa 7.
Dada wa kazi.
Kwa hiyo mjumbe akachukua akakaa naye na akatupa taarifa sisi.
Yeah, kwa hiyo ndo tukamtuma nani Maria ambaye ni afisa ustawi kwenda kufuatilia.
Tukamtuma ya Maria kwenda kufuatilia ya yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Basi tuendelee, Kwa hiyo ukafika Kigamboni.
Kufika pale nikamkuta mjumbe na dada, tukachukuana pale tukaenda mpaka kwenye dawati la jinsia la Kigamboni. Kufika pale tuliingia ndani tukakutana na afisa dawati wa Kigamboni Bi Birikuzwa. Baada ya hapo dada aliingia akaelezea situation yote ambayo ilitokea toka mwanzo mpaka kufukuzwa. Baada ya hapo afisa akasema tumpatie namba ili tuweze kumpigia simu bosi afike. Tukampigia simu akasita kuja toka saa 4 asubuhi. Kufika saa 6 afisa dawati akasema inabidi sasa tumfate kama yeye hawezi kuja. Tukampigia simu tena. Kumpigia simu akatuambia kwamba anakuja tumsubiri. Japo alisema anaogopa kuja kutokana na kile alichokifanya hakikuwa kitu sahihi. Lakini polisi akamwambia unabidi ufike ofisini. Baada ya muda si mrefu aliweza kufika ofisini, akaitwa ndani na afisa dawati, akaelezea yote ambayo dada aliyasema pale, na yeye pia kwa upande wake akasema. Lakini mwisho wa siku aliweza kukiri kwamba alichokifanya hakikuwa kitu sahihi. Ni hasira tu ambazo zilimkuta kama binadamu, akaamua kufanya ile tukio, lakini akakiri kwamba anaomba asamehewe na hatarudia tena. Kwa upande wa dada naye pia aliweza kupokea na kuridhika kile ambacho bosi wake alikisema kwa tukio la kuweza kumuomba msamaha.
Okay. Okay.
Baada ya hapo ikabidi bosi aweze kumpatia dada kiasi chake kilichosalia, akampa haki yake.
Haki yake sasa.
Baada ya kumpatia na kesi ikaishia hapo. Kwa hiyo bosi alikiri na dada pia naye akapata haki yake
Na akamwomba yakaisha.
na akamuomba msamaha na kila kitu kikaenda vizuri. Lakini pia kingine tunashukuru afisa dawati wa Kigamboni aliweza kutusaidia sana kuhakikisha kwamba tunampata yule bosi na dada anaweza kupata haki yake.
Kwa hiyo bosi alikuwa anasita kuja.
Bosi alikuwa na sita kuja kwa sababu alisema kile alichokifanya hakikuwa sahihi. Kwa hiyo ndani ya nafsi yake alianza kujutia alipokuwa kule kule nyumbani kabla hajafika kituoni.
Kwa hiyo afisa dawati alitumia tekniki gani?
Afisa dawati alitumia tekniki ya kumuuliza kile ambacho kilichotokea kina usahihi. Akasema kweli dada aliondoka kwangu usiku.
Yaani nataka hiyo alipoitwa akawa na hofu. Ilikuwaje sasa akaja?
Alifika pale baada ya kuona sasa sisi kama hatutomfuata, kama yeye hatokuja, sisi tutamfuata.
Aliambiwa hivyo.
Aliambiwa hivyo na afisa
Na afisa dawati.
Akaambiwa usipokuja tunakuja.
dawati, sisi tunakufuata kwa sababu wewe ndio mwenye makosa. Kwa hata kama una makosa akiwa unatakiwa ufike eneo la tukio. Kwa baada ya afisa dawati kumwambia vile, ndo akasema oh, kuna sehemu nilipitia kuomba ushauri kwa hiki ambacho nilichokifanya.
Okay. Lakini mwisho wa siku jambo liliisha.
Jambo liliisha vizuri na dada alipata haki yake.
Okay.